James Version. Sikia anavyosema. For whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. Anasema na hili ndilo lo nini? Mimi nashinda kuelewa. Hazungumzii kwamba imani inaenda kushinda ulimwengu, anasema imani tayari imeshashinda ulimwengu. Tuko sawa? Okay. Wangwana? No, wapendwa. Sikiliza. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni nani? Mauti. Wangapi wanajua hatuwezi tukashinda mauti bila imani? Kwa sababu Timotheo wa pili 1:10 anasema kwamba Kristo amebatilisha nini? Mauti, na akaufunua uhai usiokuwa na nini? Na kifo. Lakini huwezi ukashiriki matunda ya hicho pasipo nini? Imani. Ni sawa si sawa? Ndugu mmoja, yani kuna ndugu mmoja alifurahisha kweli. Kuna kundi fulani la watumishi hapa Dar es Salaam hawafanyi kazi nyingine yoyote tangu mwaka 2000 na around 15, 16. Hawahubiri kitu kingine chochote zaidi. Ni kundi la watu kama 4 5 hivi. Wako busy, kazi yao ni kupambana na Huruma Gadi usiku na mchana. Wako kwenye television, wako kwenye radio, wanazunguka kila mahali. Yaani hawahubiri kitu kingine chochote zaidi ya Huruma Gadi kwamba amesema mauti imefutwa. Yaani wanahubiri kwa nguvu zao zote kabisa. Ndugu mmoja Mbeya akawa ananiambia juzi kuna apostle fulani, kwa apostle mmoja pale anahubiri, anasema kwamba kufa lazima watu wafe. Na ni mtumishi wa Bwana Yesu huyu. Anasema yeye ni apostle na kazi ya apostle ni kuweka misingi, kwani anaondoa watu kwenye uongo. Anavuta bangi. Kitu cha kwanza Huruma Gadi hajasema watu hawafi. Jambo la pili Huruma Gadi anachosema mauti imefutwa, atakayeamini atafanya nini? Ataishi. Jana anasema kama ni hivyo mwambieni aonyeshe mtu ambaye hajafa. Ingekuwa kuna mtu ambaye hajafa nisingehubiri, ingekuwa ni halisi. Tunahubiri watu waamini. Imani nini? Kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Ingekuwa inaonekana nisingehubiri. Acha kuvuta bangi. Ingekuwa kuna fulani na fulani na fulani, yule ana miaka 500, yule ana miaka 900, 800, wala sihitaji kuhubiri. Sasa hivi tunaihubiri kwa sababu haionekani. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Lakini tuna uthibitisho kwenye Biblia watu ambao hawakuonja mauti. Una Enoch, una Elia. Alafu na mwingine alionja alafu akashinda. Kwa hiyo ndio maana tunahubiri kwamba inawezekana. Kwani Elia aliweza na nini? Enoch alifanya nini? Anasema kwa imani Enoch alihamishwa asije akaonja nini? Mauti. Kwa maana kabla ya kuondolewa kuchukuliwa alishuhudiwa kwamba anampendeza nani? Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo wanaompendeza Mungu ni wale ambao wanaamini sitakufa bali nitaishi. Ni kwa imani. Ingekuwa watu hawafi tusingehubiri. Sasa unajua shida tu ni kwamba vile sitakufa. Lakini ingetokea kama nakufa ingawa siwezi kufa. Yaani hata wakati natupa mguu wa mwisho hivi ningewaambia mauti imefutwa. Oh ya mauti. Yaani sibadilishi kauli. Watu hawataki tena. Na huyo jamaa aliwavuruga ni jamaa mmoja alikuwa anaaminia mauti imefutwa kama mimi. Alafu baadaye yule aliyetufundisha Kubusi akafa. Kwa hiyo akabadilisha kambi. Anasema kwamba hii miili ya kwanza tutakuaga na miili. Tutakuwa tuna miili ya rohoni. Miili ya roho unavuta bangi wewe. Yesu alipofuka alikula samaki, alikula samaki na nini? Anasema nishikeni, shikeni, roho haina nini? Mifupa wala nini? Nyama. Sijui jamaa wanasoma Biblia gani hao? Alafu anajiita kanisa la Agano Jipya. Lipi? Siko huko, narudi hapa, sorry. Imani. Point yangu ilikuwa nini? Kwamba Ibilisi anajua tukisimama kwenye imani sawa sawa tutashinda nini? Mauti. Na tukishinda mauti mwisho wake umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo ili aendelee kuvutavuta muda anafanya nini? Ni kuvuruga watu wasikae katika imani. Maana kama umesimama kwenye imani ukapata upenyo kwenye fedha, ukasimama kwenye imani ukapata upenyo kwenye afya, anajua next utaaminia nini? Na ukiaminia uzima mwisho wake umefanya nini? Kwa hiyo adui yake ni imani, sio kitu kingine chochote. Ndio maana Bwana Yesu anaombea kina Petro imani yao isishindwe. Kama una eneo lolote linakusumbua sasa hivi, ni kwa sababu kwenye eneo la kuamini una shida.
Kwa hiyo anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Kwa hiyo kinachoshinda ulimwengu ni imani. Kwa hiyo kinachoweza kushinda changamoto ulionayo ni imani, sio kitu kingine chochote. Na Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa Kiingereza anasema faith is the substance. Kwamba imani ni yabisi, imani ni kitu kinachoshikika. Si ndio? Mnakumbuka Jumapili iliyopita tukazungumza, tukasema kama nimeenda dukani Mlimani City nikakuta simu ya kupangusa inauzwa shilingi 800,000, si ndio? Nikaitamani nikasema hii simu si nzuri, naipenda, ningeipata. Ho. Si natoka hapo kwamba nina matamanio, natamani siku moja kwamba na mimi nimiliki hiyo simu, si ndio? Mkaniambia iPhone 11. Si ndio mlichoniambia? Sijui ipo ama ipo, sijui. Sawa? Na kwa maneno naenda kulala nyumbani nikiwaza, nikiamka nachowaza nini? iPhone ngapi? 11. Lakini shida ni kwamba sina hela ya kununua. Kwa hiyo niko kwenye nini? Kwenye kitu kinaitwa hope, matumaini. Kwamba natumaini siku moja nikipata hela. Si ndio? Watu hawataki tena. Si ngoja nikwambie, miaka mingi iliyopita nikatamani, nikamwambia Mungu naomba inaitwa nini? Galaxy S8. Alafu sikuwa nayo serious. Mpaka leo hii haijaja na sasa hivi tuko kwenye fold. Nini inaitwa nini? Galaxy nini? Fold kitu gani? Yes. Samsung wametoa simu ya kukunja sasa hivi. Inauzwa 4,500,000. Kwa hiyo ilivyoenda 9 nikarudi nikamwambia baba, upgrade. Sio 8 tena nataka. Usipokuwa serious maana yake ni muda wote nilikuwa niko kwenye nini? Niko kwenye matumaini. Why? Kwa sababu sijawahi kuwa serious na simu anyway. Kwa hiyo nimeiona, nimeipenda, ninaitamani, ninaizungumza na hadithia watu. Nimeenda Mlimani City, nimeenda sijui games nini shop, sijui ama sijui dukani, nimekutana na simu kali kweli kweli, iPhone 11 inauzwa shilingi 800,000. Ase bei ni poa kabisa. Yani ile simu lazima nitaikamata. Yani ukiikamata mwenyewe, kioo kile, material waliotumia wametumia material ya nyani, ni gorilla sijui kitu gani kioo anaita. Wewe unaelezea pale, yani kila ukikaa kila mtu anayekuja, ukiona simu unamwambia hebu simu yako ni nini? Unaichukua. Ah, vipi? Ah, nilidhania iPhone 11. Wangapi wanajua hiyo? Kwenye TV likipita tangazo, ay. Si ndio? Lakini huna uhakika wa nini? Wa kuipata. Alafu mjomba akakutumia. Twi, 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 twi. Kama Eric anaposema muamala ukaitika, milioni imeingia. Kitu cha kwanza kinachokuja kichwani ni nini? iPhone 11. Kwa hiyo sasa hivi unaanza safari kwenda wapi? Mlimani City. Njiani ukoje? Una wasiwasi? Una shaka? Una nini? Uhakika, si ndio? Ama si hivyo? Mpo ampo. Na hoja njiani ni hii. Wasiwasi umehama kwenye uhakika wa uwezo wa kununua kwenye I hope nitaikuta. Si ndio? Mwanzo ilikuwa ni ipo lakini hauna uwezo wa kufanya nini? Wa kununua. Sasa hivi una uhakika kwa sababu mshiko unao mfukoni. Swala linabakia, je, nitaikuta? Nikiikuta ni ya kwangu. Nikakwambia kama fedha inavyokupa uhakika wa kupata kile unachokitaka, ndivyo ambavyo nao imani inakupa uhakika wa kupata kile ambacho Mungu amesema. Sawa? Ama si sawa? Okay, tukasema umeingia Mlimani City game dukani. Simu ile pale. Tena uzuri umefika sio 800,000 tena. Wamepunguza 750,000. Unaanza kucheka, si ndio? Senye bwana. 750,000 sasa hivi. Si? Wiki iliyopita ilikuwa 800,000 lakini nakwambia, si. Lazima niichukue leo. Swali, usipotoa hiyo hela unachukua hiyo simu? Kwa nini? Mpaka utoe? Okay. Tukapita kwenye neno tukaangalia. Tukaona Biblia inatueleza wazi kabisa kwamba mimi na wewe tuna imani. Si ndio? Warumi 12:3 anasema kila mtu amepewa kiasi cha nini? Cha imani.
Tukaona kwenye Yuda mstari wa 3 anasema kwamba tumepewa imani hiyo mara moja tu. Tukaenda kwenye Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza akasema watu waliopewa imani moja yenye thamani sawa sawa na sisi. Kwa hiyo Petro anasema imani yangu mimi na imani yako wewe ni sawa sawa na imani yake yeye. Na tukaona kwenye Galatia 2:16 kwamba imani tulionayo ni imani ya Yesu Kristo. Si ndio? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na tukasema shida tulionayo ni kwamba hatutaki kutumia hiyo imani, hatutaki kuiachilia. Tukasema kwamba tuna kitu kinaitwa faith overload, kwamba tumeelemewa na imani. Yaani imani limejaa mpaka tunayumba yani, na hatutaki kuachilia. Si ndio? Nikakupigia story ya mzee wangu wa Monduli. Mabasi, guest house, maduka ya kwake, basi moja anaendesha mwenyewe. Akiamka asubuhi anaamka ni chai yake ya rangi, chupa ya chai ya rangi na viazi vya kuchemsha. Ha? Na akifika stendi hali vyote. Conductor anaingia anapiga rosti. Conductor kumwona ana kitombi na ana kitambi ndani ndo bosi. Mzee wa watu amekaa kwenye basi. Anasema aisee usiende mbali bwana. Si unajua basi karibu linajaa. Sasa tunaelewa lazima tutengeneze pesa kidogo bwana kwa ajili ya familia. Kila mara mzee anazimia. Wakienda hospitali wakicheki, shida nini? Lishe mbovu, mzee njaa. Na ni tajiri. Eventually akafa na njaa. Kama ambavyo Wakristo wamejaa imani mpaka wamepitiliza yani. Lakini hawataki kuachilia. Sawa? Napiga summary ya wiki iliyopita. Kwa hiyo leo nataka tupige hatua. Wote hapa mna imani kama umezaliwa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili. Na kama hutaki kuzaliwa mara ya pili usije tena. Sijasikia amina, haina shida. Sasa kama hutaki kuzaliwa mara ya pili unakuja kufanya nini? Unafiki tu. Na kusaidia. Toa maisha kwa Yesu kama hutaki. Unasema amekuayo. Kwa hiyo imani ndio inayonipa uhakika wa kumiliki kile ambacho Mungu amesema ni cha kwangu. Tuko sawa? Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Na shida tulionayo hatutumii imani. Kwa nini hatutumii imani? Kwa sababu tuna matatizo. Twende Waebrania 11. Haleluya. Waebrania 11 mstari wa 3 tuliangalia Jumapili iliyopita. Akasema, nisome kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema kwa sababu wengine wanaona wametafsiri wanavyovijua wao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Jumapili iliyopita tukaondoa neno tunafahamu kwamba, tukasema kwamba kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Sawa? Kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Sawa? Sawa? Na anaposema neno umbwa ama kuumba, kwa Kiingereza anasema framed. Framed maana yake ni kwamba kama vile nakwambia ukiwa na picha imelala, frame itafanya nini? Ukiwa na picha imesimama, frame inafanya nini? Kwa hiyo frame siku zote inafuata nini? Picha. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa? Mstari wa kwanza wa Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Si ndio? Ni bayana mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana.
Lakini Biblia habari njema, na hata kwenye Kiswahili cha sasa hivi wamejitahidi kidogo, Biblia hii revised, New Swahili nini revised whatever version, si ndio? Biblia habari njema anasema hivi: kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona, kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Sawa? Mambo yasiyoonekana lakini yapo. Sawa? Sasa najua hii ni Afrika. Haleluya. Na Afrika tunaaminia uwepo wa majini zaidi kuliko malaika. Haleluya. Mbona hamtaki tena? Afrika tunaaminia nguvu ya shetani kuliko ya Mungu. Haleluya. Si ndio? Mbona hamtaki tena? Ya, Afrika wanaamini zaidi nguvu za giza kuliko za Mungu, na sio makosa yao. Anasema imani, kuwa na imani ni kuwa na imani nini? Ni kuwa na uhakika, kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia. Nikakwambia tumaini kwa lugha ya Kiingereza ni neno linaitwa hope. Na hope linatengenezwa, tumaini linatengenezwa na vitu viwili. Na unisikie, hichi kitu nimekuwa nikizungumza tangu mwaka 2000 na ngapi? Na 11 tuko chini ya mti. Na wengine nikiwaangalia hapa mpaka mmezeeka lakini bado hamjawahi kunielewa. Yaani tangu tukiwa machamkwale ninazungumza chini. Yaani narudiaga hichi kitu lakini naona sieleweki mpaka leo. Oh, kile siku tena jakelea leo. Sikiliza. Kwa Kiingereza anasema faith is the substance of things, vitu, things hoped for. Hope ni tumaini. Ndio anasema utaenda harusini na tumaini, na tumaini, si ndio? Na shida ni kwamba tunapotumia si tumaini tunatumia tofauti na Biblia inavyosema. Tukisema na tumaini tunamaanisha kwamba sina uhakika. Lakini Biblia inapozungumzia tumaini haimaanishi hivyo. Tumaini inatengenezwa na vitu viwili. Unasoma neno la Mungu, ukisoma neno la Mungu kitu cha kwanza utakachotengeneza ni picha. Na kitu cha pili kitakachoambatana na hiyo picha ni nini? Nini? Matarajio yenye shauku. Kwamba una shauku ya kuona hicho kitu kikitokea, una shauku ya kuona uhalisia wa hicho ambacho Mungu amesema. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Na kwa maana hiyo basi picha unaipata kutoka kwenye neno la Mungu. Unabii unavyotoka katikati yetu, Mungu anafanya nini? Mungu anajaribu kutupa picha. Sawa? Na anatarajia tukipata hiyo picha itaambatana na matarajio yenye shauku ya kuona hiyo picha imedhihirika katika damu na nyama. Lakini shida ni kwamba akitoa unabii, kitu cha kwanza wale ambao ni super Christians wa kiroho mno wanaanza kuchambua. Wanasema unabii umepitia kwa nani? Wanasema umepitia kwa Eriki. Eriki huyo anaimba nyimbo za rap. Hawezi akawa ni Mungu ameongea. Mungu anawezaje akaongea kupitia Eriki wakati Eriki anaimba nyimbo za yo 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 yo? Haiwezekani. Hamuoni kwamba mmeingiliwa na ibilisi katikati yenu? Hamuoni kwamba ni shetani ameongea katikati yenu? Jamani wapendwa, tukusanyike tumuombee mtumishi wa Bwana Huruma Gadi, maana amezungukwa na watu ambao wanaleta ujumbe kutoka kwa shetani. Oya, imetokea kwenye huduma, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara nne. Sasa unawauliza hawa watu, punda wa Balaam alikuwa ameokoka kiasi gani? Maana punda wa Balaam aliongea. Kwa hiyo alikuwa mlokole? Alikuwa mtakatifu? Unajua ukishakuwa mbumbumbu wa kiroho ni mbumbumbu wa kiroho tu. Na kwa maana hiyo, kwa sababu ya kauli za hawa watu, ule unabii uliopokelewa katikati, watu walikuwa wameshaanza kutengeneza picha, matarajio yenye shauku yameanza kunyenyuka. Haya mashetani ambayo yanavaa suruali na sketi yanaanza kuzimisha watu kwa kuingiza nini? Shaka na kusema huyo sio nani. Naongea vizuri kwa mnavyonisikiliza. Ngoja niongee na upande huu. Si mnajua nahubiri vizuri kwa mnavyosikiliza.
Ibilisi usidhanie kwamba atakuja na pembe alafu amekamata reki mkononi ama uma, inaitwa nini? Rato. Alafu nalimkia limeandika sasa mimi ni Ibilisi nimekuja. Sasa huyu aliongea hapo sio Mungu. No, no, Ibilisi amepaka lipstick. Amepaka wanja. Kavaa sarawili. Na akija anaongea na mistari ya kutosha. Unasema Ibilisi hajui neno. Nani amekudanganya? Hakumwambia Yesu imeandikwa. Na huyu anakujaje? Akasema jihadharini na manabii wa uongo. Neno la Bwana limesema, ndio, neno la Bwana limesema. Jihadharini na manabii wa uongo. Shetani naye hujidai malaika wa nuru. Wewe unajua kama sio malaika wa nuru, mshenzi, umbwa koko wewe. Kwa nini tukusikiliza wewe? Huna adabu kabisa. Wewe unakuja kuingiza sumu kwenye vichwa vya watoto wa Mungu. Baba yao amezungumza nao, amewapa picha, wameanza kutengeneza matarajio yenye shauku. Wewe unakuja na kinyesi cha boyfriend wako Ibilisi unawamiminia mbwa. Nimeokoka, haleluya. Si lazima tuambiane ukweli. Kwa sababu moja nikwambie, imani ndio inafanya matumaini yawe halisi. Matumaini bila imani hamna chochote, na imani bila matumaini hamna chochote. Unahitaji vitu vyote viwili. Ndio maana Ibilisi cha kwanza kabisa atakachoshambulia ni hiyo picha. Unaenda kwenye mkutano ama kuna semina, umepania kabisa, umejaa upepo, haleluya, safari lazima nipokee uponyaji wangu. Karabaso kokoko, shekekeke kere kokondororo, rikaka karabasho kotororo, haleluya. Alafu unakutana na mpendo, unaambia mpendo, safari hii uponyaji wangu napokea. Oh haleluya, namshangilia Bwana. Mpendo anakusikiza anakuambia, lakini itakuwa ni mara ya 9 unaenda kuombewa. Anafanya nini? Unaanza kupiga kerekoso koshiki taranda ndereboso rakasa hivi anakwambia ulienda kwa mwalimu wa Kasege ukaombewa ulipona? Alivyokuja Benini uliombewa ulipona? Ukapandaga ndege hapo ukaenda kwa TB Joshua ukaombewa ulipona? Kwa hiyo unadhania huyu jamaa ndo anaanza kuombea ukapona? Hivi umelogwa wewe? Hivyo eh? Kwa sababu Ibilisi anajua akiacha hiyo picha ikazunguka kichwani na hayo matarajio yenye shauku yakachemka namna hii, kitakachofuatia ni hatua ya imani. Kwa hiyo nizimisha. Wala hatupigiwi mbali sana. Kama umenuna sema haleluya. Mbona hutaki tena? Mnanielewa ninachozungumza? Anasema imani ni kuwa na uhakika wa matumaini. Tumaini ni picha unayoitengeneza kutoka katika neno la Mungu na ni matarajio yenye shauku. Ila tupige kambi hapo mpaka tuelewane. Kama tukimalizia darasa hapo pote mbali tutaenda nyumbani. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Twende mahali. Twende mahali. Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia lakini? Warumi mlango wa 10 mstari wa 16. Anasema lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe unamhusu nani? Kristo. Sasa ngoja nikakusomea kwenye lugha ya Kizunye kidogo, naona imependeza pendeza namna hii. Sawa? New King James Version anasema, but they have not all obeyed the gospel. For Isaiah says, Lord, who has believed our report? Anasema Isaya anasema ni nani aliyeamini ripoti yetu? Okay, umeenda hospitali una ripoti ya daktari. Daktari anasema una miezi mitatu unachapa mwendo. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Eh? Sasa nataka tusome kwenye Biblia ya Kiswahili. Kwenye neno habari zetu sema ripoti tuliopewa. 1 2 3 twende. Ampo tena Warumi 10 mstari wa 16.
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeamini habari zetu?
Bwana, ni nani aliyeamini ripoti yetu? Nani atakayeamini ripoti yetu? Maana kwa nimeenda hospitali na ripoti moja ya hospitali, then kabla sijafanya maamuzi natakiwa nikatafute ripoti ya pili. Na hii ripoti ni nani? Ripoti ya Mungu. Ndio mstari unaofuata anasema basi imani chanzo chake nini? Kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe wa nani? Unaomhusu Kristo. Kwa hiyo una ripoti moja wamesema hautaishi, una miezi mitatu ya kuishi. Unaenda kwenye Biblia unapekua, unapekua, unasoma, unakuta kuna ripoti nyingine inasema hautakufa bali utaishi. Swali, unaamini ripoti ipi? Kwamba una miezi mitatu ya kuishi unakufa, ama unaamini ripoti ya Mungu inayosema hautakufa bali utaishi? Unaenda na ripoti ipi? Na mwalokole. Unaenda na ripoti ipi? Napenda ile story, sijui ilianzia kwa Kenneth Hagin, sijui ilianzia kwa nani. Ya kale kabinti kako kana leukemia, kako hospitali, kamepigwa madrip kila mahali, kanakufa, alafu kanasoma Biblia, kanasubiria kuondoka. Kaka kanasoma kitabu cha Petro. Kakafika kakasoma kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu juu ya mti. Kakafurahi. Kameokoka hapo, akamwambia Bwana Yesu asante, wewe ni mzuri mno. Yaani ulichukua dhambi zangu juu ya mti. Na hivi ninakuja tutaonana, nitakaa na wewe milele. Mama amesema wewe nikija huko mbinguni, yani tutacheza, yani jamani wewe ni mzuri. Yaani ukachukua dhambi zangu zote ili mimi nije nikae na Mungu milele. Oh Bwana Yesu, yani nina shauku na kiu ya kukuona, yani ai. Yaani kanasubiria kufa kwa hamu. Ai, kana raha, kakamtukuza. Alafu baadaye kaendelea kusoma. Na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Akasema, oh Bwana Yesu, sikuwa nimeona hii. Yaani Bwana Yesu, kumbe kwa kupigwa kwako mimi nilipona. Sasa Bwana Yesu ni hivi, unajua wazazi wangu wananihitaji zaidi huko chini. Unajua nakupenda lakini unajua bado wananihitaji yani. Kwa hiyo nisamee tu, sitakuja sasa hivi yani. Haleluya. Mama, kaanza kumuita mama yake, nini? Twende nyumbani nini? Nimepona. Unamaanisha nini? Mtu anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona. Twende nyumbani. Mama yake anambia ngoja ngoja ngoja, tulia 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 tulia. Akasema kwani mama wewe si ndio uliniambia neno la Mungu ni kweli? Hili hapa linasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, twende nyumbani. Kakaanza kuchomoa. Wakakazuia. Mama akakimbia akaita daktari, mtoto amechanganyikiwa. Akasema mama, niache. Ulisema neno la Mungu ni kweli. Neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, nipe nguo zangu. Kamechoka hujawahi kuona. Daktari akamkonyeza mama, mpe tu. Kakavaa. Sasa nipeni kitu ya kunywa. Kawa kinywa kila kitu kinarudi, kanakula na mipira. Kakapewa juice kidogo, kakateremsha kitu kikateremka. Teremsha na supu kitu kikateremka. Akaenda nyumbani mzima mpaka kesho. Swali, wewe unaamini ripoti ipi? Ndicho anachosema Isaya hapa, anasema sio wote walioipokea, sio wote walioamini ile habari njema. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo maana yake ni imani ni kuwa na uhakika kwamba unatengeneza picha gani kwenye akili yako. Hivi mnanielewa kweli? Sasa wengine mnasoma neno alafu hamtengenezi picha yoyote. Na by the way, kukariri mistari kichwani haina maana kwamba unajua neno. Tulikuwa tuna watu katikati yetu wanajua mistari kama umeme, wote wameacha huduma sasa wako mitaani. Kuniambia imeandikwa. Watu wanaufunuo tu muda wote. Sasa naposoma neno la Mungu, natafuta kujua Mungu anasema nini kuhusu hili jambo. Hivi naeleweka? Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu. Turudi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5, tulikuwa mstari wa 4. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sawa. Leo asubuhi wakati niko tu kwenye mambo yangu mengine, akaongea na mimi kidogo.
Anasema mwanangu, nilishakwambia huko nyuma, huduma niliyokupa ni zawadi kutoka kwangu, na kwa kuwa ni zawadi kutoka kwangu, kama nilivyosema kwenye Yakobo 1:17, kila kitolewacho kilicho kizuri, every good and perfect gift comes from above. Kwa kama imetoka kwangu, maana yake ni kwamba hiyo huduma haiwezi kushindwa. Leo nilivyosoma akaniambia, mwanangu, unajua kwamba huduma hii imezaliwa, imetokana na mimi. Naona mnisikie. Akasema kama huduma hii imetokana na mimi, maana yake ni kwamba imeshinda ulimwengu, kwa haiwezi kushindwa. Akaniambia wazo la kwenda kwenye redio limetokana na mimi, haliwezi kushindwa. Wazo la kwenda kwenye TV limetokana na mimi, haliwezi kushindwa. Sijui kama ninachokizungumza. Nikamwambia kama ulikuwepo vile. Wanasema kwamba hatuwezi kwa sababu tuko wachache. Akasema mimi na wewe ni majority. Hivi mnanisikia? Ama mnisikii? Kwa hiyo maana yake nini? Unachukua neno alafu unaangalia kwenye mazingira yako nasemaje, alafu lile neno unaruhusu liseme na wewe. Kile ambacho utaambiwa na lile neno unaruhusu hiyo picha ikae kichwa. Na picha sio ngumu. Najua wengine wanaangalia sasa picha, mimi sasa kutengeneza picha, acha uongo. Nikuulize swali. Nyuma ya mlango wa kile chumba unacholala kuna nini? Nirudie tena swali. Nyuma ya mlango wa kile chumba unacholala kuna nini? Si unaona wote mmesafiri, mmepiga picha, mmeshaenda nyumbani, umeingia, umefungua mlango, unaangalia. Kwa wote mnaweza kutengeneza picha. Haleluya. Si ndio? Ama sio hivyo? Unapenda apple la rangi gani? La kijani. Wangapi wanajua apple la kijani? Wangapi sasa hivi hapo mlipo mnaona apple la kijani? Kwa hiyo mnaona rohoni. Mwambie mwenzio hongera, unaona rohoni. Kwa hiyo maana yake ni unatakiwa utumie neno la Mungu kuona wapi mambo yasiyoonekana. Sawa si sawa? Kwa hiyo mnaona hamuoni? Neno ukishaona uwe na matarajio sasa ya nini? Shauku ya kuona hicho kitu katika damu na nyama. Tunaenda sawa? Ndio maana nikakwambia mawazo yako ni ulimwengu wa roho. Hilo apple uliloliona la kijani hujaliona kwenye damu na nyama, umeliona katika ulimwengu wa roho. Juzi nikapata incident Mbeya. Kaja mama anasema mtoto wake alikufa mwaka jana. Alafu miezi mingapi baadaye mtoto akaja nyumbani kwake akagonga. Sasa wakati nafikiria namna kufungulia mlango akapita ukutani akaja sebuleni. Mama akasema nimekaa sebuleni nilipanic hujawahi kuona. Maana sasa anaambia si unajua hata mtumishi gogo. Alafu mtoto akamwambia mama, mbona unaacha tunateseka? Tutoeni huku tunafanyishwa kazi tunapata shida. Mama anasema sikuweza kujibu. Alafu sasa yule mtoto akaanza kuondoka, alafu baadaye akageuka. Akamwambia mama, lakini hamna shida. Nuru itakapokuja tutawekwa huru. Alafu piu. Kwa mama amekuja niombe. Sasa nikamwambia mama, experience yangu mimi sijui hata namna ya kuomba. Kwa hiyo nitaomba if be thy will, kama ni mapenzi yako Mungu. Kwa sababu nikimwambia ukweli itamuumiza. Kwa sababu nishafuata Kilimanjaro hivyo hivyo tena. Vijana wawili walikufa kwenye mchanga wa familia moja, walifukiwa na kifusi. Alafu wakawa wanawatokea ndugu zao. Wakaja wanaamini kwamba mtumishi njoo tuwarudishe. Nikamwambia haya ni mapepo. Kwa hiyo nikawafukuza hao mapepo, wale vijana hawakurudi tena. Huyu mama nilipotaka kumueleza nikaona ananikunjia uso. Hataki kusikia na kweli, anataka asikie niwaambie yeye wamechukuliwa misukule tuwarudishe. Kwa hiyo naye anaona rohoni, ni point yangu. Kwa hiyo rohoni kuna vitu vingi. Wewe unataka kuona nini? Unataka kuona kile ambacho Mungu anasema ama unataka kuona kile ambacho akili yako inasema? Unataka kuona kile ambacho hisi ukiambiwa na daktari umebakiza miezi mitatu unakufa, mbona unatengeneza picha? Na kuona eti unaanza kuchagua na kipassport size hichi ndo atakachoweka hichi. Hii picha hii ilipendeza yani.
Wataweka juu ya jeneza, jeneza jeupe, jeusi, la blue. Kale la mengi lile litakuwa zuri sana. Hawaii. Unatengeneza sinema. Na wengine mnaanza kuita mwitie na fulani, niitie na Kiosefu aje. Kiose mwanangu. Na nani hii? Niitieni fulani, tumegombana siku nyingi sana tuongee tena. Si yote hayo ni nini? Kwa sababu imani pasipo matendo imefanya nini? Haizai. Kwa hiyo inabidi unatia vitendo kwenye imani yako, unaondoka. Ama uchukue ripoti ya Mungu inayosema tofauti. Tuko sawa? Sasa turudi 11:3 Waebrania. Kwa hiyo tumeona imani inasababisha picha uliotengeneza kutoka katika neno la Mungu iwe halisi katika damu na nyama. Tuko sawa? Sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay. Okay. Twende taratibu. Anasema kwa imani, nisome Biblia habari njema maana yake nayo inanizengua. Kwamba kwa imani, si ndio? Ulimwengu. Okay, tufanye hivi. Sema kwa imani ulimwengu wangu wa fedha unaumbwa kwa vitu visivyoonekana. Si ndio? Anasema kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa hata vitu vinavyoonekana vitokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo hali yako ya fedha, ulimwengu wako wa fedha, status yako ilivyo sasa hivi ni kwa sababu ya uumbaji wako. Jamani, tulisema Mungu akafanya nini? Akasema. Aliposema ikawaje? Ikawa. Baada ya kuwa akafanya nini? Akaona. Kwa kuwa wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na wewe ulifanya nini? Ulisema, alafu ikafanya nini? Ikawa. Na sasa hivi unafanya nini? Nimeongea haraka sana. Ngoja nirudie tena. Jumapili iliyopita niliongea watu hawakunielewa. Kwa kuwa mimi na wewe tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Mungu alisema ikafanya nini? Ikawa. Ilipokuwa akafanya nini? Akaona. Na wewe ulifanya nini? Ulisema, alafu uliposema ikafanya nini? Ikawa. Na sasa hivi unafanya nini? Hamjanielewa bado, nirudie upande huu. Mungu alisema ikafanya nini? Ikawa. Ilipokuwa akafanya nini? Akaona. Na wewe umesema ikafanya nini? Na sasa hivi unafanya nini? Mwambie mwenzio, mguse. Mwambie matokeo unayoyaona katika ulimwengu wako wa fedha ni matokeo ya uumbaji wako. Ulisema ikawa, na sasa hivi unafaidi matunda yake. Ngoja niongee, naongea kwa upendo. Hallelujah. Wangapi wanajua hapa kwamba wengi wenu hapa zaidi ya asilimia 99.99 ni waganga wa kienyeji? Nitatoa nafasi baadaye ya kuwafungua. Wengi hapa ni waganga wa kienyeji, hamjui tu. Okay, ngoja nikwambie. Mtu akitaka kuharibu maisha ya mwingine, anaenda kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji, si ndio? Walio mabingwa wa kuharibu maisha ya wengine ni nani? Waganga. Wanaharibu maisha ya wengine kwa kutumia nini? Maneno. Na wewe umeharibu maisha yako kwa kutumia nini? Una tofauti gani na yule mganga? Tofauti ni kwamba ukuchukua jogoo ukaenda kwa mganga, umeamua kupiga mwenyewe yani. Jinsi ulivyobaili yani. Umesema alipwi mtu hela na haribu maisha yangu mwenyewe. You see, na kazi ya ibilisi ni kuingizia shaka kwamba oh, unajua ukisema maneno ya imani maneno yako hayana nguvu. Mwambie ibilisi ishia hapo hapo. Kama maneno yangu hayana nguvu, mbona yote niliyosema yametokea? Kwani wewe mwenyewe huoni? Siku nasema ulikuwepo na matokeo ukayaona. Kwa hiyo anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Vitu visivyoonekana tunavipata wapi? Tunapata katika neno la Mungu. Kwa mfano, Biblia inasema Yesu alikuwa maskini, si tuwe nini? Matajiri. Kwa hiyo wewe ni nini? Tajiri.
Kwa hiyo kwenye kuzungumza kwako unazungumzaje? Unazungumza kama tajiri ama unazungumza kama maskini? Unazungumza sawa sawa na unavyoviona katika damu na nyama, ama unazungumza sawa sawa na unachokiona katika ulimwengu usioonekana ambalo neno la Mungu? Unazungumzaje? Unazungumza kutokea kwenye ulimwengu usioonekana ama unazungumza kutokea kwenye ulimwengu unaoonekana? Wakati unatafakari hiyo, twende Wakorinto wa pili 4 mstari wa 18. Chap. Tumebakiza dakika 17, tunamalizia. Haleluya. Anasemaje? Wakorinto wa pili 4:18. Anasemaje?
Basi wengine wamejivuna kana.
Wakorinto wa pili.
Tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
bali visivyoonekana ni vya milele.
bali visivyoonekana ni vya milele. Ha? Wengine hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Pale mnapoita Mlimani City, sawa, kulikuwa kuna uwanja wa mpira pale na kulikuwa kuna mikorosho pale Mlimani City pale. Kwa hiyo jioni vijana walikuwa wanapiga soka pale. Kwa hiyo mtu aliyeondoka Tanzania miaka ya 90 na labda alikuwa anacheza mpira pale, akirudi Na hata hiyo Mlimani City kutegemea na mtu aliyoko madarakani. Kesho kutwa unaweza kusema nini, chuo kikuu mliibiwa, mmechezea eneo, piga chini yote hiyo, pandisha kitu. Kwa hiyo kinapanda kitu kipya. Kwa hiyo haya majengo yote vitu vinavyoonekana nasema ni vya muda. Na unajua shida hamjui kutafakari eh? Eh? Ngoja nikusaidie kitu. Kuna wakati inawezekana ulikuwa hudaiwi, lakini sasa hivi unadaiwa. Si ndio? Ulikuwa hudaiwi, lakini sasa hivi unafanya nini? Hilo deni ni la nini? La muda tu. Mwambie mwenzio madeni nilionayo ni ya muda tu. Mwambie ni ya muda tu. Tena muda mfupi. Ukisoma mstari wa 17 anasema kwa kitambo kifupi tu. Kitambo kifupi. Hebu soma mstari wa 17. 1 2 3 twende. Anasema dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda ya kitambo tu. Kwa sababu gani? Subject to change. Maana yake inabadilika. Mwambie mwenzio ukata ulionipitia ni wa kitambo tu. Mwambie hii changamoto ya afya ni ya kitambo tu. Come on. Sijifunze kuangalia vitu namna hiyo kwamba hii nayo itapita. Unajua nimeshakutana na kasheshe ngapi, kila ikija naangalia nasema hii nayo itapita kama ile. Kwa sababu Mungu ndiye naye ni yule yule, hajabadilika. Sawa? Kwa hiyo anasema tusiangalie vinavyoonekana, tuangalie visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya nini? Vya kitambo tu. Visivyoonekana ni vya milele. Neno linasema kwamba Yesu alikuwa maskini, wewe uwe nini? Tajiri. Kwa hiyo umaskini unaoona unaokuzunguka ni wa kitambo tu, lakini utajiri ni wa nini? Wa milele. Mimi naelewa? Ah, mnaelewa? Eh? Eh? Naelewa? Eh? Ni sawa sana ungetengeneza gari inatumia sola, jua, na nyingine inatumia petroli. Alafu ukaambia wote waende njia moja. Wangapi wanajua ile ya petroli tenki litaisha? Mafuta yataisha kwenye tenki. Alafu ya sola ataendelea kukanyaga tu. Anakanyaga mchana kutwa kwa anaendelea kuchaji. Ikifika usiku giza limeingia, anatumia ile chaji ya asubuhi, anaendelea kusonga. Wewe mafuta yameisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haya matatizo ni ya muda tu. Tunaenda sawa? Usipoangalia hivyo unaweza ukawa mwanafalsafa anaitwa nani la limba? Umaskini huu, umaskini huu, umaskini huu utakuisha lini? Yo, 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 yo. Kwa hiyo anasema tumeambiwa tusiangalie vinavyoonekana. Kwa hiyo Yesu alikuwa maskini, wewe nini? Kwa hiyo wewe ni nini?
Wewe ni nini? Kwa hiyo mazungumzo yako unazungumza kama nani? Unazungumza kama tajiri, maana ndivyo ulivyo katika ulimwengu wa roho, ama unazungumza kama maskini, ndivyo ulivyo katika, unazungumza kutokea wapi? Na ibilisi ni master, akitaka kukupiga anakutoa rohoni anakuleta mwilini. Seriously. Siku moja nikaenda West Kilimanjaro. Sitaka nisahau hiyo siku. Alafu nimekaa tukaambia kuna msiba mmoja umetokea huko. Kwa hiyo kuna waliokuja kwenye msiba, kuna binti amepandisha mapepo. Mizimu yamepanda. Hey. Imekuwa shughuli, watu wameomba mpaka. Kwa hiyo wakamleta kwa Mama Boni. Hapo ndipo ilipofikia. Wamekuja kijiji, karibu mtu sio 30, sio ngapi hata siku zamani kibao. Nimekaa hapo. Sasa namjua Mama Boni, wakija anakuambia ombea. Na mimi nimeshasikia kashesha watu waliopata huko. Yaani taarifa zimetangulia. Nikasema Mama Boni ananiletea shida. Alafu anakuja akasema wote tunataka maombi. Mama yangu akuzaa mjinga. Nikasema hapa simgusi yule mwenye matatizo yule, simgusi. Katu. Naanza na mwingine kabisa. Nikaangalia pale nikatafuta kabinti kamoja keupe kazuri kazuri, nikasema wewe simama. Nikajua mizimu haiwezi kaa kwenye huyu binti. Maana kuna wengine kwa ukiwaangalia unaona kama unaangalia mzimu vile, lakini sio kwa huyu binti. Nikamwamsha binti nikamwambia simama hapo. Nikapiga toka, binti akapaa juu akateremka chini flat. Nikashika kiuno. Mmewahi kuona wapi mtu mwenye upako namna hii? Alafu nikasikia hapo chini hapo. Mimi ndo mwenye kule mwenyewe. Mchungaji unajidai una power sana, wameshindwa wenzio wote. Kumbe nimegusa ngoma yenyewe. Kwa hiyo nikaanza mkwara, fumba kichwa katika jina la Yesu Kristo. Nyamaza wewe. Anacheka tu. Nikamwambia wewe unajua unazungumza na nani? Nikaona wenyewe, nikamwambia nyie mnamjua Yesu? Akasema Yesu tunamjua, ni mwana wa Mungu. Wangapi wanajua theolojia zangu zikapita dirishani zote? Waliniambiaga pepo hawezi kusema Yesu, mtu mwenye pepo hawezi kusema Yesu. Then mapepo yananipiga ufunuo hapa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe ungefanyaje? Nikaja na gia nambari 2. Kama wanadai wanamjua Yesu, ngoja niwaletee baba lao, Roho Mtakatifu. Nikamwambia nyie mnamjua Roho Mtakatifu? Akasema huyo takataka tu. Wangapi wanajua niliishiwa na nguvu? Nikasema Roho Mtakatifu amekutukana, umesikia? Kichwa kinafanya hivi. Nikageukia kina mama Boni manabii, nikamwambia jamani endeleeni. Wakina mama wameomba, wamevaa tracksuit pale. Nikatoka hapo nje nusu saa baadaye nimekaa hapo nje. Nikamwambia Bwana Yesu, mbona kuniambia hii kazi ni ngumu namna hii? Mbona kuniambia kuna ngoma ambazo haziwezekaniki yani? Wakina mama mpiga toka toka, nenda rudi, kata kata, na choma na pasua. Yaani wakina mama wameongea jasho linawatoka, yani kitu wala kitikisiki yani. Nimekaa pale nje na msongo wa mawazo sijawahi kuona yani. Mpaka mkojo ukabana. Nimeenda chooni tap. Bwana Yesu akaniambia unafanya nini? Nikamwambia kwani wewe huoni? Akaniambia kwenye Luka 4 hukusoma kwamba niletewa wagonjwa na watu wenye mapepo na nikaweka mkono watu wakapona na mapepo akatoka. Nikamwambia nimesoma. Akaambia kwani hujaona kwa TB Joshua anaweka mikono mapepo anatoka? Nikamwambia nimeona. Sasa wewe ulipomwambia pepo toka, kwa nini unaenda kupiga naye story? Nikasema hapo hapo na mkojo ukakata. Nikageuka kama soja. Nikarudi pale sebuleni nikaingia chap. Nikaangalia yale mapepo alafu nikaangalia nikamwambia kina Mabone acheni. Akasema acheni. Alafu na sisi nifike kwako anapika chai, nikamwambia nitengenezee chai kwenye kikombe. Nikamwambia tulieni, ngoma rahisi tu hiyo. Nikawekewa chai, nimeanza kunywa chai, mapepo yakaanza, basi sisi tunaondoka, naona ameshika. Nikasema amuondoke mpaka niwachomoe. Amuondoka hapo hapo. Hamtoki. Ngoja nimalize chai kwanza. Nimerudi wapi sasa hiyo? Rohoni. Wakati ule nabishana nao nilikuwa wapi? Mwilini. Nikamaliza chai. Nikamwambia mnyenyweni mpelekee nyumbani kwa huyu. Wakasema nyie mjui, ya mapepo atakimbia atatuletea shida. Nikasema nyenyweni pelekee nyumbani hadi popote. Wakamnyenyua yule binti, ametoka hapo nje.
Binti ametoka kama jeti. Piu, kama hapa na mlangoni. Kilichofuatia sinema. Binti alipigwa mtama. Waliona tu binti amepaa namna hiyo. Alikata mtama waoni yani. Akateremka na mgongo hapo mbwa. Akakaa kimya kama sekunde 30 wakajua amekufa. Walipomzunguka binti anasema niko wapi? Ndo mapepo yameondoka hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ibilisi atakutoa wapi? Rohoni, akulete wapi? Kwa hiyo wewe unapozungumza unazungumza kutokea wapi? Rohoni ama unazungumza kutokea? Muulize mwenzio unazungumza kutokea wapi? Kwa hiyo anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu wako uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo hata kama ni ugumu wa maisha ulionao umeumba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa spidi ya hatari. Huyu mme ulionipa ni kimeta, ni mlevi hujawahi kuona, karabashi kete, ana roho mbaya, mamba na afadhali. Yaani baba, hata wewe ungekuwepo huku akatema mate yake ukaonja sumu ya mamba ina afadhali unakufa. Na roho mbaya huyo baba hujawahi kuona. Anapiga watoto, anakula hela yote ya matumizi. Bora ningeolewa na ibilisi mwenyewe. Najua hakuna mtu wa kuniokoa, ni maamuzi yangu mwenyewe. Kwa anapiga listi nusu saa nzima, alafu baadaye anasema baba ukimwokoa nitashukuru. Sasa tukaangalie, twende Marko 11. Tuko kwenye uumbaji. Siku hiyo umepiga maombi yako kata na shoka, jamaa anarudi saa 2 amelewa, siku hiyo anarudi saa 8. Alafu saa 8 sio hivyo tu. Yaani anatukana tangu kwenye gari anakuja. Marko 11. Marko 11:23, tusome Biblia habari njema. Anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayofanya nini, anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Aamini kwamba ni mambo yote anayoyasema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulivyoenda kwenye maombi, mambo yote tangu lile la kwanza uliloanza kuongea mbele za Mungu mpaka lile la mwisho uliposema naomba umuokoe, unafanyiwa. Kwa hiyo tarajia kabla mume wako hajaokoka, utakula ngumi, utaishi na ibilisi, atalewa sana, atapiga watoto. Niendelee? Hatuishie hapo. Baba mtakatifu, nimekuja mbele zako, magumu na makali ya maisha yamenishinda, nimechapika kuliko ombaomba wa mtaani. Baba wa utukufu, njaa ya kwangu, kiu cha kwangu, uchi ndio mimi ulinizungumza katika neno lako Baba. Hali yangu ni ngumu, sijiwezi. Kila nikigeuka Baba ni maumivu tu. Hapa napoumwa wiki ya tatu nimekosa hela kwenda hospitali Baba. Na hata ningepata hiyo hela ningenunua chakula kwanza kabla ya kwenda hospitali. Jamaa anamimina moyo wake kwa Bwana saa nzima. Wamekaa wanachukua rekodi tu. Njaa ya kutosha, maumivu ya kutosha, achapike kuliko ombaomba mtaani. Kwani hamjui hilo? Mbona niangalie. Hamjui kwenye Mhubiri 5:6 anasema kuna malaika anachukua rekodi. Hamjawahi kusoma? Una malaika wako wanapanda na kushuka. Kwa hiyo kila kitu unachoongea kwao ni order.
Baba, nimekuomba yapata miezi mitatu sasa, hali haibadiliki, inazidi kuwa ngumu. Okay. Nyie mlikuwa mnabadilisha, acheni. Anataka hali izidi kuwa ngumu. Kwa hali inazidi kuwa nini? Mungu wangu nimekuomba lakini hausikii. Kwa hiyo hataki Mungu amsikie. Okay. Mungu wangu nimechoka, hata nguvu ya kuomba sina. Mnyong'onyezeni asiweze kuomba tena. Oh baba, nimekata tamaa. Katisha tamaa huyo. Malaika sasa tunamkatishaje tamaa? Nyenyua mlokole mwingine aliye mjinga kama yeye, azungumze naye kwamba hali ni ngumu, atakata tamaa. Kwa hiyo unaletewa mlokole asubuhi asubuhi, mtu aje kusalimia. Odi odi odi, Bwana Yesu asifiwe. Akifika story anazungumza, akitoka pale hata kusema haleluya huwezi. Sasa swali ni hili, unazungumza kutokea wapi? Inayoonekana ama isiyoonekana? Je, na hayo unazungumza hata kama ni isiyoonekana, unazungumza sawa na Mungu alivyosema? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka sieleweki? Inaeleweka ama sieleweki? Sasa turudi tena Waibrania 11:3. Sorry, tutacheza sana mpaka tuweze kuelewana. Nitamalizia leo, somo litakuwa refu kidogo, naongeza dakika nyingine 10, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana unapoingia kwenye maombi. Nilishawaambia tena mwaka 2011 ilinitokea. Tumeenda Msumbiji na mtumishi Masaki na Munuo, tumerudi Bongo. Haleluya, watumishi wa kimataifa. Tumeanza kwenda Msumbiji, imebakia wapi? Tumerudi, hali imekuwa tete. Hata nzi wa kuhudumia hamna. Watumishi wakaniaga wakachapa mwendo, nikakaa Dar es Salaam nikaona hapakaliki. Huyo nikapanda basi nikaenda Sakila kwenye maombi. Nikaingia, nimeomba mwenyewe, nimejaa usongo hujawahi kuona. Umewahi kuingia unamsifu Mungu alafu anakusikiliza anasema usiseme tunachotaka kusema. Haijawahi kutokea. Maana ni kwamba unageresha yani. Unataka kumpiga kitu. Baadaye ikafika kwenye ongea ambaye unasemaje? Nikaambia baba, hali ni ngumu. Huduma haiendi. Watu hawanisikilizi. Watu hawapokei kile ambacho umenipa. Akaniambia nani amekwambia? Na kwa kuwa mimi ni smart nikaidai kama sijasikia, nikasema na. Akasema aliyekuambia hali ngumu ni nani? Ni neno langu limekwambia? Nikamwambia hapana. Ni mimi nimekwambia? Nikasema hapana. Kwa hiyo nani amekwambia? Nikasema Ibilisi. Kwa hiyo akaniambia umefunga safari kutoka Dar es Salaam, umekuja kwenye mlima wangu wa maombi, kuja kunieleza habari za Ibilisi. Wangapi wanajua ilikuwa nzuri sana? Unajua kutubu? Nilitubu kaa umeme. Nikamwambia baba nisamee, imeisha. Nikatoka hapo nikaenda West Kilimanjaro. Nikakutana na mtumishi Masaki naye. Amejana uso umekunja. Amekuja amuza mtumishi vipi? Anasema hali ni ngumu kweli kweli, watu hawaji tangu nimegeukia neema, yani sialikwe kwenye kuhubiri, chakula nyumbani kwangu. Akajimimina hapa basi nimekaa tu namwangalia, nimempenda na mimi yani. Alipomaliza akamwambia mtumishi, nani amekwambia? Naye akapiga nikamuuliza nani amekwambia? Neno la Mungu limekwambia? Akasema hapana. Ni Mungu amekwambia? Hapana. Kwa hiyo nani amekwambia? Ha, shetani. Kwa hiyo ambaye nimekuja hapa nieleza habari za tulicheka. Kwa hiyo muulize mwenzio nani amekwambia? Muulize tu nani amekwambia? Muulize nani amekwambia hiyo hali haitageuka? Nani amekwambia hiyo hali haina mwisho? Kwa sababu Mungu anasema tunayoyaona ni ya kitambo kifupi tu. Si ndio? Tusiyaona ni ya nini? Ya milele. Kwa hiyo utajiri wako ni wa nini? Wa milele. Mchapiko ni wa kitambo kifupi. Sasa unaangalia nini? Anakuambia usiangalie yanayoonekana, angalia yasiyoonekana. Oh, kwa hiyo mazungumzo yako unazungumzia kutokea wapi? Kutokea juu ama kutokea chini? Unazungumza kutokea wapi?